Mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA Habibu Suluo amesema kuwa mamlaka hiyo imekataa maombi ya mapendekezo ya ongezeko la nauli kwa wanafunzi katika mradi wa mabasi ya mwendokasi jijini Dar es Salaam. Akitoa taarifa ya nauli mpya zilizoombwa na Dart na UDA, amesema kuwa Dart waliomba mapendekezo ya ongezeko ya nauli kwa wanafunzi kutoka kiasi cha shilingi 200 na kwenda kiasi cha shilingi 300, ombi ambalo limekataliwa na mamlaka hiyo kutokana na hali halisi za wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na wanafunzi ambao wamekuwa wakihitaji huduma ya usafiri. Amesema pia pamoja na kukataa maombi hayo, lakini mamlaka hiyo ya udhibiti na usafiri wa ardhini imeridhia ongezeko la nauli kwa baadhi ya safari za mwendokasi, huku akisisitiza ongezeko hilo limezingatia hali ya maisha ya wakazi na wananchi wa jiji la Dar es Salaam.
Lakini kwa hali ambavyo ilivyo sasa hivi tumeona tufanye marekebisho madogo kulingana na gharama zake za uendeshaji na tathmini yetu ya kiuchumi na hali ya Watanzania ilivyo. Kwa hiyo kwenye hii ombi la shilingi kutoka 650 kwenda 1200, bodi imeidhinisha iwe shilingi 750. Kwa hiyo ni nyongeza ya shilingi 100 tu hapo. Na kuna eneo la nauli ambayo ilikuwa shilingi 400 kwenye njia ya mlisho tunaita ile feeder route. Kuna zile njia mnaona kuna vituo vingine vinaitwa feeder route. Kwenye eneo hili nauli ilikuwa shilingi 400. Maombi yake ilikuwa nauli iende shilingi 600. Na hapo pia bodi imeidhinisha shilingi 500 baada ya mchakato wa kitaalamu. Kuna njia za mlisho zinaunganika pamoja na njia kuu, ile feeder road pamoja na truck route ambayo nauli yake ilikuwa shilingi 800 na yeye aliomba nauli shilingi 1500. Kwa hiyo ilikuwa karibu asilimia 100, imepungua shilingi 100 tu hapo. Baada ya uchambuzi wa kitaalamu, hali ya Watanzania, hali ya kiuchumi imeongezwa kuwa shilingi 900 kutoka shilingi 800, na hiyo pia imeongezeka shilingi 100. Kuna eneo ambalo mnafahamu kuna mabasi yanakwenda Kibaha, haikuwepo mwanzo katika ile amri ya mwanzo, kutoka Kimara kwenda Kibaha. Hilo nalo aliliombea kwamba iwe shilingi 1200. Uchambuzi wetu na baada ya bodi, na ukiona inaenda kwenye bodi huwa kuna kamati ya bodi ya wataalamu kwanza wa bodi. Kwanza kuna management, kuna kamati kwanza ile ya wataalamu wa uchambuzi wa uchumi inakwenda kwenye management, inakwenda kwenye kamati ya bodi ya ufundi, alafu inaenda moja kwenye bodi. Baada ya huo mchakato ikaonekana nauli ya kutoka Kimara kwenda Kibaha isizidi shilingi 700. Kwa hiyo hiyo ndio amri ya bodi. Lakini katika eneo hili kuna swala la wanafunzi. Dart na UDA walipendekeza nauli ya mwanafunzi itoke kuwa shilingi 200 iende kuwa shilingi 300. Baada ya utafiti wetu, na tunajua hawa watoto wetu ndio viongozi wetu wa kesho na hali zao, kuna wakati lazima tuangalie na hali za wale wazazi wao pia na hali ya usafiri wa Dar es Salaam. Hiyo tumebakisha shilingi 200.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.